Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wabunge wakiwemo mamea na madiwani wa jiji la Dar es Salaam wanaounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA leo wametangaza kususia vikao vyote vya kujadili maendeleo ya mkoa, ikiwemo kile kinachotarajiwa kufanyika kesho kitakachojadili ujenzi wa barabara katika jiji la Dar es Salaam. Wakiongea leo mara baada ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi hao wamesema wamechukua hatua hiyo kwa madai kwamba hakuna maelewano mazuri kati yao na viongozi wa serikali kutokana na baadhi ya wabunge na madiwani wa UKAWA kukamatwa kufuatia vurugu zilizotokea katika uchaguzi wa meya wa jiji siku ya Jumapili iliyopita.
Kwa nia njema kabisa tumeshauriana na tumeona tusishiriki kwenye mazoezi ya mkoa kwa sababu itakuwa ni unafiki, maana tunawindana na sisi na wao hatuna mawasiliano mazuri. Kwa hiyo mamea wa Ilala na Kinondoni pamoja na wabunge wetu tumewaacha mkoa waendelee na shughuli zao, kwa sababu hivi tunavyosema hatuwezi kuendelea na ziara sisi mamea, alafu wabunge wetu tunapewa taarifa wanatafutwa mitaani, wanawindwa mpaka majumbani kwao kwa kosa ambalo tunalijua huenda mkoa walifanya makusudi kula njama ya kusababisha kosa hilo. Sasa kushiriki hapa tunatengeneza ubatili tu, tunatengeneza urafiki wa mashaka. Kwa hiyo tumewaachia shughuli zao, hatutoshiriki kwenye ziara ya leo hiyo ya ukaguzi wa barabara wala vikao vya TANROADS, na vile vile hatuko tayari kuja mkoani kwa ajili ya RCC.
Na sisi kwenye hili jambo lazima tushikamane pamoja, kwamba leo Waitara anavyoitwa kwamba aende polisi, akienda maana yake na yeye atashikiliwa pale. Sisi lazima tuwe nyuma yake, tuhakikishe kwamba tunafuatilia kuhakikisha anapata dhamana. Vinginevyo hiyo ni ile nia yao mbaya itazidi kutimia, kwa sababu kila atakayeitwa polisi atashikiliwa na atanyimwa dhamana, na itatokea kwamba wale watu 15 wanaotaka kuwashikilia watawashikilia.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini Tanzania TFDA imebaini kuwepo kwa kiwanda bubu kinachozalisha bidhaa za Pafyumu zenye lebo inayoonyesha kutengenezwa nchini Uturuki. Mkurugenzi wa TFDA Bwana Hiiti Sillo amesema shehena hiyo kubwa ya Pafyumu feki aina ya Same imekamatwa katika maeneo ya Mbagala Twangoma, ambapo kwa sasa mmiliki wa kiwanda hicho anashikiliwa na jeshi la polisi.
Lakini lebo hizo zinaonyesha kwamba perfumes hizi zimetengenezwa nchini Uturuki. Ukisoma kwenye anwani ya mzalishaji, kwa sababu taratibu za usajili wa bidhaa na hasa ikiwa na pamoja na vipodozi zinataka jina la mtengenezaji na anwani yake ionyeshwe kwenye lebo. Kwa hiyo wameziprint as if zinatoka Uturuki, lakini kumbe zimetengenezwa hapa Tuangoma katika manispaa ya Temeke hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kufuatia kukamatwa kwa eneo hilo ambalo linazalisha perfumes hizi, mwangalizi wa nyumba hiyo Bi Fatuma Selemani anashikiliwa na jeshi la polisi ili kusaidia upelelezi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia uhalifu hasa katika maeneo ya majengo makubwa jijini Dar es Salaam, uongozi wa jengo la Ubungo Plaza umeanza kuchukua tahadhari kwa kufunga kamera maalum inayoweza kubaini kila kinachoendelea katika jengo hilo na kubaini tukio lolote la uhalifu pale linapotokea. Akiongea na Kurasa leo, kaimu mkurugenzi wa jengo hilo Bwana Nyembo Kigombe amesema kuwa kutakuwa pia wamefunga mashine maalum katika maegesho ya magari ambazo zinatambua mmiliki wa gari mara tu anapofika katika eneo hilo pamoja na namba za gari husika na kupewa kadi maalum nyakati zote atakapokuwepo katika eneo hilo.
Tumefanya hii kwa sababu in line to that, kwa maana kwamba kumekuwa na matukio mengi ya uhalifu, watu wanatapeliwa, majengo makubwa kama la kwetu, wanakuja matapeli kutoka nje, wanaingia, alafu wana warubuni watu, alafu wanatoka kirahisi. Sasa sisi katika hali ya kusaidia pia tumeweza kufunga hiyo system kwa ajili ya kusaidia vitu kama hivyo. Lakini tu sio hiyo, kumekuwa na matukio makubwa ya kijambazi kama utakumbuka, Nairobi kulitokea tukio kubwa sana mwaka jana, ambalo kwa kutumia vitu kama hivi, supported to CCTV, unaweza ukavigundua mapema.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.
Kurasa inadhaminiwa na.